Kwanza kipekee napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana tukiwa wazima na wazima wa afya tele. Lakini kabla sijasema neno lolote, nipende kuchukua nafasi hii kupongeza sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa kuendelea kuaminiwa na rais wetu mtukufu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakupongeza sana kuendelea kuaminika kuwa mkuu wetu wa wilaya ya Ngorongoro, kwa tunakaribisha wilaya ya Ngorongoro. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tunakupongeza kipekee kwa kazi nzuri ambazo unafanya, na ndio maana rais wetu ameendelea kukuamini, na sisi kama halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro kwa niaba ya wananchi tunaahidi kuendelea kukupa ushirikiano wa kutosha ili uendelee kufanya kazi zako na kuendelea kusaidia wilaya ya Ngorongoro na madiwani kupata maendeleo. Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa, waheshimiwa madiwani, aidha kipekee napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana tukiwa wazima wa afya tele, lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika mkutano wetu wa baraza la madiwani mahususi kwa ajili ya vikao vya robo ya pili kwa mwaka wa fedha 23/24. Aidha, niwashukuru waheshimiwa madiwani, maafisa tarafa na wataalamu wote kwa utulivu na uvumilivu mlioonyesha katika kipindi chote cha vikao, yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili hadi leo tarehe 8 mwezi wa pili. Nawashukuru sana na kuwapongeza. Asanteni sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, makamu mwenyekiti, wageni waalikwa na mabibi na mabwana, katika kipindi hichi cha Oktoba Disemba, halmashauri imekusanya na kupokea jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 132 laki 281,531 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo sawasawa na asilimia 50.53 ya fedha zilizokusudiwa kukusanywa. Fedha hizi ziko katika vituo vya kutolea huduma ikiwa ni pamoja na mashule na vituo vya kutolea huduma za afya. Naomba niwasihi sana waheshimiwa madiwani kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo hii ili iweze kukamilika kwa muda ambao umekusudiwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, waheshimiwa madiwani, wageni waalikwa, miradi iliyopokea fedha ni pamoja na miradi ya sekta ya afya, ujenzi wa kichomea taka hospitali ya wilaya na uendeshaji wa miradi ya NTD, elimu, ujenzi wa nyumba, ujenzi wa vyumba vya madarasa, elimu bila malipo, uendeshaji wa mitihani ya kitaifa, kuhitimu elimu ya msingi na uwezeshaji wananchi kupitia mradi wa TASAF. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, katika kipindi hiki hatujafanya vizuri katika makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri yetu, mapato ya OSOS. Kati ya asilimia 100 ambazo tulitakiwa kukusanya, mpaka sasa tumekusanya asilimia 24.5, tukiwa ni pungufu kwa asilimia 75 ukilinganisha na makisio yetu. Tumekubaliana na wataalamu ukilinganisha na makisio yetu. Baada ya kuona hili, tumekubaliana na wataalamu waongeze bidii katika kukusanya mapato, lakini pia tunategemea kufanya mazungumzo na wadau wakubwa wa utalii kama vile NCAA, TATO, OBC na kadhalika. Naamini katika hili ofisi yako mkuu wetu wa wilaya kama kiongozi wetu wa wilaya utatusaidia ili angalau tufikie malengo ya kukusanya angalau asilimia 81 ya mapato yetu. Tunaamini mazungumzo haya yataongeza mapato ya halmashauri yetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, kwa kipindi cha kuanzia Oktoba 2022 hadi Desemba 2022 halmashauri imepokea matokeo ya darasa la 7, darasa la 4 na kidato cha pili, ambapo kwa darasa la 7 halmashauri imeongeza ufaulu kutoka asilimia 68 mwaka 21 hadi asilimia 69 kwa mwaka wa 22. Kwa hili kwa kweli nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana, hususan ofisi ya elimu sekondari, ofisi ya elimu ya shule za msingi na walimu wote na wanafunzi kwa kazi nzuri ambayo kwa kweli imeongeza tija kwa na heshima kubwa kwa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro. Kwa hiyo naomba tujipongeze sana na tupongeze wataalamu wetu na wewe mkurugenzi.
Aidha, napenda kuwajulisha kuwa kwa upande wa matokeo ya kidato cha nne tumeendelea kufanya vizuri, ambapo wanafunzi waliopata sifuri wamepungua kutoka wanafunzi 99 mwaka 2021 hadi wanafunzi 24 mwaka wa 22. Kwa hili vile vile tujipongeze sana na tuwapongeze sana wasimamizi wetu wa idara husika. Azma yetu kama halmashauri ni kutokomeza daraja sifuri. Hivyo nipenda kuwashukuru watumishi, walimu, wazazi na wadau wote wa elimu kwa jitihada walizoonyesha, na niendelee kuwasihi waheshimiwa madiwani na wataalamu kuongeza juhudi katika malezi na mafundisho ili tuweze kutokomeza daraja la sifuri na kuwa na ufaulu wa 100%. Haya ndio malengo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wageni waalikwa, swala jingine ambalo ningependa kuliongelea katika baraza hili ni swala zima la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza na kidato cha kwanza. Shughuli hii inaendelea vizuri kutekelezwa. Niendelee kuwasihi wananchi, kama kuna maeneo bado wanafunzi hawajaenda shuleni, basi tutumie nafasi hii kabla ya mwezi wa tatu, wanafunzi wote ambao wana sifa za kwenda shule za awali, shule zote na kidato cha kwanza, wote angalau wamefika mashuleni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa madiwani na wageni waalikwa wote, kama tunavyofahamu, serikali yetu inatekeleza mpango wa elimu kwa wote, ikiwa na maana kila mtoto anayetakiwa kwenda shule aandikishwe. Lakini hadi sasa wanafunzi wa darasa la awali walioandikishwa na 91% na kwanza 90% na kidato cha kwanza ni kwa 74%. Najua kuwa uandikishaji unaendelea hadi mwezi wa tatu. Nipende kuwasihi waheshimiwa sana madiwani ambao nawaamini sana, waheshimiwa, kwa kushirikiana na watendaji wa kata, vijiji na vitongoji mpitie nyumba kwa nyumba ili kuhakikisha kila mtoto anayestahili kwenda shule ahudhurie masomo yake tena kwa wakati kabla mwezi huu wa tatu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa madiwani na wageni waalikwa, halmashauri imeendelea kutoa mikopo isiyokuwa na riba kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili waweze kujiinua kiuchumi. Katika kipindi cha Oktoba hadi Desemba, jumla ya shilingi milioni 100 zilitolewa kwa vikundi 24. Hapa nitoe rai kwa waheshimiwa madiwani kwa kushirikiana na watendaji wa kata, vijiji, maafisa maendeleo ya jamii kuhimiza vikundi vilivyopata mikopo hii kurejesha kwa wakati ili na wenzao ambao wanahitaji kupata mikopo hii nao waweze kupata, kwani fedha hizi zinatolewa kwa mzunguko. Katika kipindi hiki tunaendelea kusambaza dawa na vifaa tiba katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya kama ambavyo tumekubaliana katika vikao vyetu. Uhakiki wa dawa zinapofika kituoni ni jukumu letu sisi kama madiwani na kamati za uendeshaji wa vituo. Hivyo niwasihi sana ndugu zangu madiwani, tukiwa katika kata zetu tutimize wajibu wetu huu kwa kisheria ili wananchi wetu wapate huduma stahiki kwa muda. Waheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, waheshimiwa madiwani na wageni waalikwa, aidha hali ya lishe katika wilaya yetu inaendelea kuimarika japokuwa tumekuwa na changamoto ya mahudhurio duni ya kliniki kwa wanawake wajawazito na watoto. Ni wasihi sana waheshimiwa madiwani vipenzi, waendelee kuwahimiza wananchi kuhudhuria kliniki na kufuata maelekezo ya wataalamu, ili hii itapunguza vifo visivyo vya lazima vya watoto na wakina mama wajawazito. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na waheshimiwa sana madiwani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwasihi waheshimiwa madiwani tuendelee kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Kwa mwaka huu wa fedha wa 2022/23 huo ni mwaka wenye mafanikio. Pia tuendelee kuhamasisha wananchi wetu waendelee kujiunga na mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa ICHF ili waweze kupata huduma za afya na matibabu kwa gharama nafuu. Pia nimtake mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro na wataalamu wake ngazi za wilaya, kata na vijiji wasimamie vizuri miradi ya maendeleo inayotekelezwa ndani ya wilaya na waimarishe mikakati na kuongeza bidii katika ukusanyaji wa mapato ya ndani Na kuziba mianya yote ya upotevu wa mapato ili tuweze kufikia lengo la makusanyo na hatimaye kufikisha huduma kwa wananchi ambao sisi tunawakilisha na ambalo ni jukumu letu ambalo mama yetu Samia kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuachia kipindi hili jukumu na ni wajibu wetu kama madiwani na viongozi wote wa serikali tukiongozwa na mkuu wetu mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wataalamu wote. Kwa hiyo rai yangu, tujitahidi sana mkurugenzi na wataalamu wako kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa wakati na miradi inakamilika kwa wakati. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa madiwani na wageni waalikwa, sina nia ya kuwachosha sana kwa hotuba ndefu, kwani najua kazi kubwa iliyo mbele yetu ya kuchambua, kushauri na kupitisha agenda za kikao hiki, na kwa kuwa mengi ya haya tuliyazungumza kwenye kamati zetu mbalimbali, hivyo naamini kila mheshimiwa diwani alipata fursa ya kutosha kupitia kamati mbalimbali za halmashauri yetu ya wilaya ya Ngorongoro kuchangia, kushauri na kutoa maoni yake, na naamini kwamba maoni yetu yamezingatiwa na yatatekelezwa kama tulivyoshauri. Baada ya kusema hayo machache, sasa naomba nitamke rasmi kwamba mkutano wetu wa baraza la madiwani wa kujadili agenda zilizo mbele yetu umefunguliwa rasmi. Karibuni na asanteni sana.